Kuna sauti nasikika ikisema, jina langu ni Daraja Pranks. Mimi ni muuguzi ambaye napenda kuwasaidia wengine maisha yao, na kwa sasa nipo mbioni kumaliza masomo yangu ya daktari. Tukiachana na upande ule, upande mwingine kuna jamaa anayumba yumba, licha kuwa yeye sio kayumba. Huyu jamaa anaitwa Fulari, ameshika mfuko wa plastiki anatembea kama kashambuliwa hivi na kama katoka kufanya tukio. Akakimbia mpaka hospitali. Kufika pale akagonga mlango sana. Alimwona daktari anakuja akaanguka chini. Huyu nasi ambaye alikuja anaitwa Nasi Messi akaanza kumkagua. Alipoona majeraha na anatoka damu hakutaka kumsaidia, anahofia asijakafa mikononi mwake. Mzee akamwambia wamsaidie, lakini Messi alikataa kabisa. Basi pale pale akaja Miss Daraja akaamua kumsaidia jamaa licha kuwa alikuwa yupo taabani na fuko lake. Messi akasema yeye hayumo kwenye msala na akajitoa kabisa yani. Basi Daraja na shoga yake ambaye anaitwa Abigail wakamsaidia mchizi kumtoa risasi na kuzima majeraha yake, huku ule mzigo ambao alioshika mchizi wakauweka chini ya mvungu. Basi baada ya masaa kidogo Folarin akauliza mzigo wake uko wapi. Daraja akasema mfuko ameweka chini. Basi Folarin akaanza kutukumbusha kilichotokea. Hii siku Folarin alitoka na washikaji zake kwenda kufanya tukio. Wakavamia sehemu fulani hivi kwenda kuiba pesa. Wakati anafanya ile tukio, kuna mateka mmoja akakimbia nje. Hili lilikuwa kosa la kuwasanua askari kama kuna uvamizi. Kuna mwingine pia akakimbia, ila Folarin akazuia asiuliwe. Kwa muhemko akavua sura yake. Baada ya hapo askari walikuwa wameshajaa kila pande, ikabidi wakimbie tu, ila Folarin akaenda kuchukua hela kwanza kabla kukimbia, ndo zile zilizomo kwenye mfuko pale. Basi pale pale Folarin akazidua vibaya mno, ila Daraja akamtuliza akatulia. Mara anakuja Abigail akamuonesha Daraja taarifa kuhusu utekaji na uvamizi wa mahali fulani hivi, na majambazi wameiba hela, na ameonyesha wawili wamekufa na mmoja amekimbia. Wakashtuka kwanza, isije kuwa ndo huyo ambaye tuko naye. Ikabidi wacheki mfuko aliokuja nayo, isije kuwa ndo kuna hela. Ile kucheki hivi kuna midolari ya kutosha. Walishtuka, ila Daraja akazirudisha mule mule zilizokuwemo. Huku upande mwingine kuna huyo mama anaonekana yupo hoi sana, hali yake ni mbaya mno, hana msaada wowote ule. Tukirudi tena hospitali, Nesi Abigail akafumwa na Dr. Hassan. Dr. Hassan akamuuliza kama kuna mgonjwa yoyote aletwa hospitali bila kuorozeshwa. Abigail akakataa hizo habari kabisa. Dr. Hassan akamwamini Abigail. Basi Abigail ikabidi amwambie Daraja kama Dr. Hassan ameshtukizia dili, kwa hiyo wawe makini kidogo, maana akishtukizia tu atenda jela. Basi Daraja akamwambia atamruhusu aondoke akipata fahamu. Abigail akakubali. Sasa wakati anatoka nje kwenda zake, akakuta askari wawili. Ikabidi arudi ndani mbio kwanza. Akaja kumwambia Daraja kwamba askari wapo nje na wanaonekana wanamtafuta mhalifu. Basi Daraja akamwambia wewe nenda mbele, mimi natoka na mgonjwa nyuma nakimbia naye. Abigail akakubali. Basi Daraja akaenda kumchukua Furani na hela zake wakasipa kupitia mlango wa nyuma. Sasa huku mbele yupo Messi. Askari wanaonekana na Messi mbele. Nesi Messi ni machepele kweli. Akiulizwa kama kuna mgonjwa ambaye ni mhalifu, anasema hajamuona huyo mgonjwa. Cheki na mdomo anavovuta hivyo. Hii ni matatizo kweli. Alipokuja Abigail akashangaa kabisa. Na hii kuhusu askari anavyojitetea ni kama vile kweli hajamficha mhalifu. Askari akauliza, je, hakuna mgonjwa yoyote mwenye kidonda cha risasi? Risasi hamuna, hamna kabisa. Sisi sote ni wanawake tulikuwemo. Sote tuna nyashi tu. Full nyashi tu. Askari alikosa ushirikiano akasepa pale. Askari alipoondoka, Abigail akamshukuru Messi kwa kuwasaidia. Kwani unahisi nimekusaidia wewe? Hapana, unajua nina mume, nina watoto nashughulikia. Unajua kama askari akijua kitu chochote hichi kituo kitafungwa, na unahisi mimi nikale wapi? Kumbe Messi ana kiakili kidogo hivi. Huku kwa Daraja la Folarin amefika eneo ambalo ni mbali kidogo na hospitali. Daraja akamwambia Folarin ashuke, ila Daraja akaona kimya. Kuangalia Folarin amezidiwa kabisa, anaonekana hali yake ni mbaya sana. Basi akamchukua mpaka kwake. Kufika kwake baada ya kupata mapumziko akaamka. Anauliza, nipo wapi hapa? Daraja akamwambia tulia, maana kidonda chako bado ni kibichi na upo nyumbani kwangu. Nilitaka kupeleka polisi, lakini nilipokuona hujapoa sikutaka mtu afe mikononi mwangu, kwa hiyo ndo maana nikakusaidia. Folarin akamshukuru sana Daraja. Daraja akamwamkali na kumwambia usinishukuru mimi, hivyo wewe ni mhalifu na muuaji. Asante kwa drama na uko chini ya ulinzi. Daraja akatoa bastola kwenye mfuko wa pesa wa Folarin. Folarin akamwambia Daraja arelax, apunguze wenge, ila Daraja bado anaendelea kumtishia na kumwambia wewe ni muuaji, sasa mbona unaogopa bastola? Na mimi si mgeni kwenye bastola, baba yangu alikuwa ni mwanajeshi. Lakini Daraja baadaye akashusha pressure kidogo, akamuuliza kwa nini sasa umeua watu? Folarin akakataa akasema yeye hakuua, bali alimsaidia mfanyakazi mmoja asiuliwe. Daraja akasema yule mfanyakazi wa kike nimeona kwenye habari. Daraja aliendelea kusema inashangaza sana, sasa wewe ni mhalifu mkubwa na unamsaidia mtu asife. Sasa Folarin anaelezea sababu ya kufanya hivyo. Anasema amefanya hivyo ili kumsaidia mama yake.
Mara leo anaenda kumchoma shindano ya insulin, kisha anaenda kulipa bili, kisha anatakiwa kukatwa mguu kutokana na skara ambayo alikuwa nayo. Anataka mama yake asifi kama alivyokufa baba yake. Inauma sana hii. Kuna muda mtu anafanya kuna mambo yapo nyuma yake yanamsukuma kufanya hayo mambo, lakini si kama anapenda kabisa. Basi Daraja akamwambia apumzike, maana risasi aliyopigwa imepigwa sehemu mbaya kabisa, ila bado Folarin akataka kuondoka. Basi akamwambia nitakuletea nguo uvae, usitoke hivyo tumbo wazi. Daraja akaenda kumchukulia nguo Folarin. Huko hospitali tunakutana na Nesi Messi, kina chiki kinachokura TikTok tu. Hicho kicheko chake wenyewe kinachekesha. Mara kuna taarifa habari kuhusu mhusika Folarin kuvamia sehemu ya kuiba pesa na polisi tayari wana picha yake. Kwa Daraja na Folarin na wao wametoka kwenda kwa mama Folarin, ila Daraja akapata habari kuhusu wahalifu wa Folarin, akamwambia wabadilishe mpango, picha zake zipo kila sehemu, hivi unazo namba za mamako? Folarin anasema simu kapoteza, kesi ishakuwa ngumu hapa. Basi kabidi atafute location tu aende. Huku Abigail kanaswa na Nasi Messi. Messi akaanza kumtishia Abigail kuhusu usalama wake. Si unajua ndo aliyetimbia huyo mhalifu. Huku Daraja anatafuta location ya kwenda Folarin. Huku Daraja anatafuta location ya kwao Folarin. Akaenda mpaka ndani akamkuta mamake Folarin. Basi akajitambulisha na kumwambia kama katumwa na Folarin na karibuni mwanae atakuja. Basi akamwangalia mwangalia pale na kumpa matibabu. Baadaye akaenda zake hospitali akakutana na Abigail ana hofu kweli. Basi Daraja akamtuliza na kumwambia hatofukuzwa kazi, yeye amsubiri kwenye gari. Basi Daraja akaenda kuongea na daktari mkuu, baadaye akampa mrejesho Abigail. Abigail akafurahia cause haitamharibia CV yake na kazi yake bado atakuwa nayo. Akamuuliza Daraja, hivi yule mhalifu atakuwa mzima ama amekufa? So umeniambia umemwacha mtaani? Daraja akamficha Abigail na kumwambia ndiyo, hawezi kufa, nimwacha akiwa salama kabisa. Hakumwambia kama yupo naye. Mida baadaye akarudi nyumbani. Folarin akamuuliza Daraja anaendeleaje mama yake, bado yupo nao au kashafuta tayari? Daraja akampa mrejesho mzuri kabisa, akamwambia kamchoma shindano na mguu wake uko poa kabisa, ila anatakiwa kufanyiwa surgery mapema sana ili apone moja kwa moja, na pia akamwachia ila matumizi kidogo ambayo Folarin alimpa. Folarin akamshukuru sana Daraja kwa msaada, akatoa pesa ili amlipe kwa alivyomfanyia, ila Daraja akazikataa pesa kabisa, maana yeye hakufanya kwa sababu ya pesa kabisa. Huku kituoni polisi mkuu anapigwa simu na wakuu zake, wanamuuliza vipi mpaka sasa hivi hajakamata mhalifu yoyote ule. Polisi ana majibu ya kumpa mkuu wake. Basi mkuu akamwambia atoe hata zawadi kwa atakayemuona ili iwe rahisi kwao kumkamata. Baada ya hapo akakata simu. Baada ya kukata simu, polisi akaita kuruta zake, anawaona wanalala kabisa yani, mpaka anafokiwa na kubwa zake. Aliwachimba mikwala wafanya haraka wamkamate mhalifu. Basi ile habari ikamfikia Nesi Messi na zawadi ilikuwa ni milioni 1 naira. Na Messi akalalamika vibaya, milioni 1 naira inamkimbia, maana anamjua mhalifu na akamtibia kwenye hospitali yake kabisa, ila anaiogopa jela kuambiwa na yeye alikuwemo. Alilaani vibaya, yani siwezi kusema alichokisema, asije akanambukiza na mimi tabia yake mbaya. Huku kwa Folarin na Daraja, Daraja akambadilisha bandage Folarin, akamwambia kidonda chake kipo sawa kidogo, kufikia kesho unaweza kuwa sawa zaidi, na kwa hiyo atamruhusu ende zake nyumbani kwao. Kisha akamwambia na yeye anaenda kulala na Folarin atalala kwenye kochi. Basi Daraja akaenda kulala. Kufika usiku akashtuka kama kuna mtu kavamia hivi, akatoka akaenda kuchukua fagio kuangalia hivi, kumbe alikuwa Folarin bwana. Kumbe alivuta kikombe, ndio kilichomshtua Daraja. Folarin akaomba msamaha pale, hakupanga kumshtua, ila ni bahati mbaya tu alijisikia kiu tu. Folarin kumwangalia na muona fagio, akamwambia sasa kama jambazi ana bunduki na wewe una fagio, utamweza kweli kumkabili? Acha kunijaji. Sawa, mimi nimeamka na kitu cha mwanzo kukiona ni huu fagio, ningemvamia na kumpiga. Basi mchizi alikuwa amejikata na kile kikombe ambacho amekivunja. Daraja akachukua nafasi ya kumfunga bandage kidonda chake. Sasa Folarin akaiona ile picha ya Daraja na mwanamume. Folarin akasema, huyu jamaa amepata bahati ya kumpata mwanamke kama wewe, lakini mbona sijamuona hata kuja kunizingua kwa kipindi chote nilichokuwepo hapa, kwani yupo wapi? Daraja akamwambia, wewe shughulikia mambo yako tu, haya mengine hayakuhusu, nifikie kesho uondoke kabisa, uende zako. Kisha akasepa. Wakati Daraja yupo kitandani akiendelea tena kuwaza maneno ya Folarin. Sasa huyu jamaa ni nani na kipi kilichotokea? Inavyoonyesha alikuwa ni mpenzi wa Daraja. Mida asubuhi Folarin akaamka, akaenda zake jikoni. Kufika akamkuta Daraja. Basi akamwomba samahani kwa jana kilichotokea kwa kuingilia mambo yake. Daraja akakubali msamaha. Basi wakati Daraja anataka kuteleka maji, buli lilikuwa haliwaki. Folarin akasema haina haja ya kuita fundi, mimi mwenyewe ni fundi. Akachukua kisu kuliangalia, mwisho likakaa sawa likawaka. Kumbe Folarin alikuwa amesomea mambo ya ufundi bwana, kitambo VETA yani. Ila kutokana na matatizo ya hapa na pale na amemfanya kufikia hapa. Huku upande wa mama Folarin anakuja mwanamke na kumshtua, askari wamefika na askari wamekuja kumchukua mama Folarin. Huku upande wa Daraja na Folarin, Daraja anampa magongo Folarin ili aweze kutembea, imwezeshe rahisi kuweza kutembea. Na akamwambia nikitoka na dakika 15 tu za kuweza kuondoka na wewe. Wakati Daraja anashuka chini, mara anapigwa simu Kupokea anapoa habari mbaya kuwa mamake Folarin ameshaweza kukamatwa na polisi. Baada ya kukata simu akamwambia Folarin. Folarin akahuzunika sana na kusema hakustahili kupata shida zote hizo kwa ajili yangu. Nimefanya yote ili kumuokoa yeye, lakini leo anakwenda kwenye shida kwa sababu yangu. Basi Daraja akamwomba Folarin watafute japo mwanasheria, si kwenda kujisalimisha. Folarin akakataa kabisa, ila anataka kuondoka tu akaanguka. Basi Daraja akampigia Abigail ili amshikie nafasi yake huko hospitali, maana na kipengele anataka kukisolve. Basi Daraja akaenda kumtoa jela mamake Folarin na wakili. Huyu Daraja amejitolea sana kwa Folarin. Basi akamchukua mamake Folarin mpaka kwa Folarin. Folarin alifurahi kumuona mamake pale. Basi Daraja akawaachia pale waongee, ila wanawake kama Daraja wana pepo yao aisee. Anajitolea sana kwa mtu ambaye hata hamjui. Basi Folarin akamwambia mamake amefanya yote kumsaidia yeye tu, na kuhusu yule dada aliouliwa alijaribu kuwazuia lakini ilishindikana, wakamuua. Muda huo mama analia tu. Folarin akatoa fuko la hela akampa bi mkubwa. Bi mkubwa akalikataa ile hela, akasema ni heri kufa kuliko pesa ya haramu. Natambua kuwa wewe ni Mkristo mwenye itikadi kali, haiwezekani wewe kufanya hicho ulikifanya, ni kinyume ya dini inavyotaka. Mama alilia sana pale. Angekuwa mama yetu wengine wa Kiafrika wangechukua tu hizo pesa bila kujaji kitu chochote ambacho kimechotokea. Mida baadaye Messi wakati anatembea mitaani na mumewe wakamwona Daraja na mama yake Folarin. Messi wakashangaa, inakuwaje mama mhalifu anaye Daraja? Messi akagundua kama itakuwa Folarin ipo na Daraja. Mida baadaye Daraja anaenda kazini. Sasa kuna nesi reception akasema, si nimeambiwa unaumwa vipi? Ikabidi ajikooleshe onekane kama ana flu hivi. Basi akatoka na Abigail kuongea. Ikabidi amwambie ukweli kama yule jamaa jambazi alikuwa yupo naye nyumbani kwake bado. Abigail alilaani kishenzi, kwa nini hajaniambia mwanzo? Ila mwisho Abigail akakubali tu ukweli. Huku kwa Messi yupo chooni, analiona lile dili nono la milioni 1, anawaza mchome ama vipi? Aliwaza sana ni hatukujua maamuzi yake. Huku upande wa Folarin leo hii ameamua kupika na kumpikia Daraja. Basi Daraja aliporudi wakakaa mezani kupiga story, maneno mengi, story za hapa na pale. Mwisho Daraja akafunguka na kumwambia ukweli kama yule jamaa ile picha alikuwa ni mpenzi wake na alipata ajali na kwenda kumwaisha hospitali, ila alikufa kwa sababu alichelewa kupata matibabu. Toka siku hiyo aliapa kwamba atamsaidia mtu yote yule na haipo tayari kumwacha mtu afe mikononi mwake. Basi Folarin akamwomba cheze naye kwa siku ya leo ndio siku ya mwisho kabisa. Daraja akakubali, wakasimama wakaanza kucheza. Kwenye kucheza sasa hisia zikaja karibu, mara busu likapigwa. Halikukaa sekunde nyingi wakashtuka. Basi wakaenda ndani, maana Daraja alimwambia waende ndani kuangalia mazingira kabla ya kuondoka. Kufika ndani, busu zito kabisa likapigwa pale na kikahappen huo usiku. Sasa sijue alipelekwa akiangalie chumba ama alienda kukinukisha tu mle ndani, maana hii ni hatari kabisa. Na kuanzia hapo wakawa kwenye mahusiano rasmi. Mida asubuhi Folarin akaandika barua nzito sana kwenda kwa Daraja, kisha akaiacha mezani yake akasepa. Huko hospitali askari wamembananisha Dr. Hassan. Inaonekana kama Messi aliamua kuichoma hospitali ili aweze kupata milioni 1. Huku Folarin ameamua kutafuta Uber asepe. Kufika njiani akaona sio poa, maana ikabidi arudi kwa Daraja kipenzi chake hapa. Huku Daraja anashuka chini anakuta barua, ikabidi aifungue ile barua. Wakati anaisoma kwa tabasamu, mlango ukagongwa. Akazani kama Folarin amerudi, kumbe ni askari wanamuuliza mhalifu kwa wapi. Ulizani tutojua? Unadhani unaweza kumficha mhalifu? Tuoneshe kwa wapi mhalifu? Sasa ule bwana ambaye alikaa Daraja anamwona Folarin anakuja kupitia mlangoni, akampa ishara akimbie, ila Folarin hakujua. Askari wakashtuka, ile kwenda tu wakapiga risasi kutaka kumuua Folarin. Daraja akazuia ile risasi. Aisee, Daraja akafa pale pale. Huyu mwanamke anajitolea sana kwa ajili ya Folarin, na askari wana makosa sana hapa. Yaya ndo matatizo ya askari wetu wa Kiafrika. Wakipewa silaha wanachojua yeye ni kuponyesha kitufe cha kufyatua risasi bila hata kuangalia hali ilivyo. Inabidi wapate mafunzo zaidi katika hili jambo. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa For You Always a Daraja. Tupia maoni yako, umeonaje mzigo? Na utuambie maoni yako kuhusu Daraja na Folarin. Ungepata kopo kama hii, ungeenjoy vipi maisha na mtu ambaye anajitolea uhai wake kwa sababu yako? Na kitu gani ungemfanyia mtu kama huyu? Hebu niambie kwenye comment hapo. Na alafu share kwa wengine ili tuweze kupata familia kubwa zaidi. Mimi ni storyteller wako, naitwa Mr. Coolman ama Chankapo Official, na hii ni 071 Codic Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kujiunga na familia yetu hii na kuweza kupata notification kila wakati pale ambapo tunaachia mizigo yetu kila wakati. Itapendeza zaidi kushare kwa wengine ili kunipa support zaidi. Sina mengi ya kusema, naweza kusema asante sana kwa support yako and see you tomorrow. Tutaonana kesho. Na chao.